Mheshimiwa Mstahiki Meya, tumepeleka wafanyabiashara kwenye masoko mengi sana, na mkakati na lengo letu ni kuyaboresha haya masoko yafanye kazi mpaka majira ya usiku. Lakini ukweli ni kwamba kata zote nilizotembea hakuna hata soko moja mfanyabiashara anaweza kukaa ndani ya lile soko mpaka saa 4 usiku. Halipo. Na saa 4 ni mbali, hata saa 2 usiku hawezi kukaa. Sasa tumesema wakati mwingine wakina mama hawa maelezo haya walioyatoa, na hapa nimeona mzee amekuwa madogo, nilikuwa Mabatini, nilikuwa Pamba pale. Wamama hawa wanaongea maneno makali, lakini kwa sababu wana uchungu, wanaumia. Sasa hivi umeibuka mtindo, kwa sababu inafika wakati mama kavumilia, kaenda kwenye soko toka saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, inaenda saa 12 hajaokota hata 10. Anawaza watoto walioko nyumbani. Anaona nitoke hapa kwenye soko niende kwenye mwanga, kuna watu wanatoka vibaruani, kuna watu wanatoka makazini, wapitie hata fungu la bamia, wapitie maharage ya kuchemsha, wapitie na bidhaa zingine wakale majumbani. Kinachotokea, wanakuja watu wanaitwa mgambo, kamanda. Wanakuja watu wanaitwa mgambo. Hawa wanachofanya ni kuja kupora mali za hawa wakina mama. Wanasema wanazipeleka jiji. Huyu mama akikubali mzigo wake ukachukuliwa kwenda jiji, kesho anasema ngoja niende jiji nikalipe faini 50,000, potelea mbali, kesho nije nijipange upya. Akifika jiji ile mali yote haipo au imebaki robo. Yaani ni dhuluma mara mbili. Sasa mimi siungi mkono habari ya hawa. Tukubaliane Mheshimiwa Mstahiki, wakina mama kuanzia asubuhi tunakubaliana wafanye biashara kwenye eneo la soko, lakini yakifika majira walau ya saa 11 watoke nje kutafuta riziki. Ndio, yes, haiwezekani. Yaani sisi hatuwezi kuwa wawakilishi wa watu ambao wanaumia na kuumizwa na watu wachache. Tunaheshimu sana, wako mgambo wengi waaminifu na wanafanya kazi nzuri, lakini wako wachache wanatumia fursa hii. Na wengine kamanda, kule ukienda kule Buhongwa, nilikuwa naambiwa juzi, sasa hivi wamebadilisha mtindo, hawawachukui tena wafanyabiashara. Wanafika wanakukuta na fungu la samaki, wanakutupa kule, wanachukua samaki wanapakia, wanachukua hiki wanapakia, wanachukua hiki wanapakia, na vile vitu havifiki halmashauri. Meya mstahiki, havifiki kwenye halmashauri kule, vinaishia njiani. Sasa tusilee kundi la operesheni, tunalea wezi ambao wamejificha kwenye nafasi zingine za kazi. Hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo tukubaliane, mtendaji, wamama waingie sokoni kuanzia asubuhi, ikifika saa 11 watoke nje wafanye biashara, waokote hizo 200 200 wakalee familia. Kwa hiyo tukubaliane kimsingi, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndugu mtendaji ambaye unasimamia shughuli za serikali hapa, sisi tutaendelea kuongea na wakubwa, tuwaambie nimefanya hivi Mabatini, nimefanya Pamba, Mkuyuni na maeneo mengine yote. Nadhani tunaenda vizuri na sio jambo baya. Msiende barabarani, kaeni pembeni kabisa, watu wanunue wapite mpaka saa 1 saa 2, fungeni biashara, acheni eneo lenu safi. Kesho asubuhi amkieni sokoni, jioni ikifika tokeni nje pale, fanyeni biashara. Mheshimiwa Diwani, tukijenga tukirekebisha lile soko, tukaweka taa likawa zuri, mtu anaweza kukaa mpaka saa 4 usiku, tutasema wamama msitoke nje, bakeni ndani mfanye biashara sokoni. Lakini kama hatujawapa haki hiyo, sio sawa. Tuacheni watafute riziki.